Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuangalia tukio lile la Yesu alipokutana na yule mwanamke Msamaria pale kisimani. Kuna mambo ya muhimu sana ambayo tunaenda kujifunza katika somo hili, lakini kabla hatujajifunza mambo hayo, labda nipende kuzungumzia kidogo tu kuhusiana na huu mji wa Samaria, kwa sababu huyu mama Msamaria alikuwa ni mtu anayeishi katika mji unaitwa Samaria. Samaria. Sasa huu mji wa Samaria ni mji ambao ulikuwa ambao ni mji ulikuwa umechukuliwa mateka au umehusuliwa na mfalme wa Ashuru. Mfalme wa Ashuru aliweza kuhusuru huu mji akauchukua mateka, na baadaye watu kutoka mataifa mbalimbali wakawa wakaletwa kuishi hapa katika huu mji wa Samaria, ambapo kulikuwa na watu kutoka mataifa mbalimbali ikiwepo kutoka kule Babeli. Kutoka Babeli kulikuwa na watu walikuwa wanaishi hapa Samaria. Kwa hiyo mji wa Samaria ni mji ambao ulikuwa na mchanganyiko wa watu mbalimbali ambao tunaweza tukasema walikuwa ni machotara. Watu wengine walikuwa na mchanganyiko wa Waebrania na watu wengine kutoka katika mataifa mengine. Sasa katika huu mji wa Samaria kulikuwa na kisima. Kulikuwa na kisima ambapo hicho kisima ni kisima ambacho Yakobo alikuwa amewapatia watoto wake, naye pia akanywa maji ya kisima hicho. Sasa katika huu mji wa Samaria ni wapi ambapo hicho kisima kilikuwepo? Katika huu mji wa Samaria, Yakobo alipofika sehemu moja inaitwa Shekemu, alipofika mahali panaitwa Shekemu, alinunua shamba kwa watoto wa Mohali. Aliponunua watoto hapa aliponunua hili shamba ambalo alinunua kwa vipande vya fedha 100. Hapa ndipo alipokuwa amejenga kisima. Na aliponunua hili eneo pia aliweza kujenga madhabahu, ambayo hiyo madhabahu aliita Elohe, El Elohe, ambapo alijenga madhabahu ili aweze kutawala katika hilo eneo. Sasa hapa ndipo palikuwa na kisima, kisima. Sasa Yesu alipokuwa katika shughuli zake na safari zake alizokuwa akizifanya, alifika katika huu mji wa Samaria. Alipofika kwenye kile kisima cha Yakobo, kwenye kile kisima cha Yakobo alipofika pale aliketi, aliketi pale kisimani. Alipoketi ndio akaja mwanamke Msamaria. Alikuja mwanamke Msamaria aliyekuwa amekuja kuchota maji. Alipokuja akamkuta Yesu amekaa pale kisimani. Ndio Yesu akaanza mazungumzo naye. Stori hii tunaipata katika kitabu kile cha Yohana, kitabu kile cha Yohana, Yohana sura yake ya 4 kuanzia mstari wa 4, ukisoma mistari mingi pale mpaka mstari wa 23 unakutana na hiyo story. Lakini mimi nisome maandiko machache tu kuanzia ule mstari wa 4 nisome hadi ule mstari wa 18. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 4, nianzie mstari wa 4 nisome hadi ule mstari wa 18. Maandiko matakatifu anasema, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi hivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi na Wasamaria hawachangamani. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, hauna kitu cha kutekea na kisima hiki ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeye yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yaliyo yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, na naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Niishie mstari ule wa 18. Tunaona Yesu anajadiliana, anafanya mazungumzo na mwanamke Msamaria. Sasa kitu ambacho ningetaka tukiangalie hapa ni lile tukio la Yesu kumwomba maji yule mama Msamaria. Yesu alimwambia yule mama Msamaria kwamba nipe maji ninywe. Yule mwanamke akasema, inakuwaje wewe Myahudi unaniomba mimi maji nikiwa ni Msamaria? Kwa nini? Kulikuwa na ubaguzi kwamba Wasamaria na Wayahudi katika ule mji wa Samaria walikuwa hawachangamani. Walikuwa hawana mwingiliano, walikuwa hawana ushirikiano. Kwa hiyo ilimshangaza sana yule mama kitendo cha Yesu kumwomba maji ya kunywa. Lakini Yesu alikuwa anataka nini? Yesu alikuwa anataka kumfikisha mahali kwamba yule mwanamke aweze kumwamini Yesu, aweze kumfahamu Yesu ni nani, lakini pia aweze kumwamini. Ndio maana maji ya kisima ambayo Yesu alikuwa anayazungumzia yalikuwa ni maji gani? Ukisoma ule mstari wa 13 unamuona Yesu anamwambia yule mama kwamba nipe maji ninywe. Yule mama akakataa. Baadaye Yesu akamwambia kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Sasa maji haya ya kisimani, yale maji kutoka katika kisima cha Yakobo, au maji haya kutoka kisimani, au maji katika mstari huu wa 13, katika ile sura ya 4 mstari wa 13, maji yanawakilisha nini? Maji yale yanawakilisha vitu kama vile anasa, anasa za kidunia, vitu kama vile starehe, vitu kama starehe, vitu kama vile mambo ya kuburudisha, mambo yanayoburudisha mwili. Haya ndiyo mambo ambayo yanawakilishwa na maji. Sasa Yesu anasema kwamba mtu ambaye anashughulika na mambo kama haya siku zote atakuwa na kiu. Kiu yake itakuwa ni endelevu, kwamba hakuna wakati kiu yake itakatika. Na hili ni jambo ambalo hata wewe mtazamaji wangu unaweza ukalithibitisha kwamba mtu ambaye anadili na mambo ya anasa, mtu ambaye anadili na mambo ya starehe, hakuna siku ambayo hatakuwa na kiu ya mambo haya. Sasa maji katika mstari yanawakilisha vitu hivi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anamwambia kwamba mtu ambaye amejikita katika mambo ya dunia hii, katika starehe na anasa za dunia hii, atakuwa na kiu kila wakati. Kwamba anywaye maji haya atakuwa na kiu kila wakati, lakini anywaye maji yaliyo hai, maji nitakayompa mimi, hatakuwa na kiu kamwe, na maji hayo yatakuwa yakibubujikia uzima wa milele. Sasa unaweza kuona kwamba yule mwanamke alikuwa na kiu, kwamba alikuwa na wanaume alikuwa na wanaume alikuwa na wanaume watano na alikuwa na mwingine wa sita, alikuwa na mwingine ambaye ni wa sita. Kwa maana hiyo alikuwa na kiu ya maswala haya ya uasherati, alikuwa na kiu ilikuwa haikatiki. Na Yesu hilo aliliona, ndio maana akamwambia nipe maji ninywe, kwa sababu alitaka kumsaidia yule mwanamke ili kiu yake iweze kukatika. Sasa maji yaliyo hai ni nini? Maji yaliyo hai ni ile imani, imani ndani ya Yesu, inayomsaidia mtu kuacha mambo ya dunia. Ndiyo imani, ndiyo maji yaliyo hai. Kwa hiyo Yesu alipomwambia ungelijua karama ya Mungu na ni nani akuombaye maji, wewe ungelimuomba naye angekupa maji yaliyo hai. Kwa maana yake angemsaidia kumfahamu Yesu ili kiu yake aliyokuwa nayo yule mama iweze kukatika. Kwamba ikikatika ndio kwamba hatashughulika tena na masuala haya, atashughulika na mama, atashughulika na Yesu. Kwa hiyo ni kitu ambacho Yesu alikuwa anataka kumsaidia yule mama. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kama watu wa Mungu tuweze kuelewa kwamba ili ifike mahali tuweze kuwa na uhusiano wa karibu na Yesu, ni lazima tuzame katika kumtafuta Yesu na kumwamini. Hebu tazama yule mama Msamaria aliposikiliza Yesu akamwambia mambo yake yote, yule mwanamke aliamini. Alipoamini alienda kuambia watu kwamba nimemwona mtu aliyeniambia mambo yangu. Baada ya hapo, yule mwanamke hakuishia hapo, alianza kuzungumza na Yesu akamwambia, sasa ninyi mnasema sehemu ya kuabudia ni kule Yerusalemu, lakini sisi tunaabudia kwenye mlima ule. Maana yake ni nini? Anataka sasa kuzungumzia masuala ya ibada. Kwa nini? Kwa sababu anataka kupitia ibada aweze kuendeleza uhusiano. Uhusiano na nani? Na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ameingia katika uhusiano huo baada ya kumsikiliza Yesu. Kwa maana hiyo sasa kuna mambo kadhaa hapa niweze kuyasisitiza kwamba tunapotaka tuendelee vizuri katika kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, ni lazima tuwe watu wa ibada, tusiache ibada. Na ili tuweze kuwa na uhusiano huo kwa kupitia ibada, ni lazima tuweze kuabudu katika roho na kweli. Kwa maana gani? Kwa maana tuweze kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu, tutambue uwepo wa Kristo Yesu aliyetupatanisha na Mungu. Sasa umeona kwamba yule mwanamke kupitia kumkuta Yesu pale kisimani ilimsaidia kuweza kufika mahali pa kuweza kumfahamu Yesu na baadaye akaenda kuambia watu wengine habari za Yesu. Sasa mambo matatu ya kuzingatia napomalizia ni kwamba jambo la kwanza, baada ya kumwamini Yesu Kristo lazima kuambia watu wengine habari zake. Lakini jambo la pili, kumwamini Yesu huwa kunaleta badiliko binafsi. Ukijiona wewe unasema umemwamini Yesu lakini bado maisha yako hayajabadilika, bado unahitaji Yesu akubadilishe, kwa sababu unapomwamini Kristo kwa dhati lazima uhakikishe ndani yako liko badiliko la kweli. Lakini jambo la tatu ambalo ni jambo la mwisho, unapomwamini Yesu unatakiwa ubadilishe mfumo wako wa maisha ili mfumo wako wa maisha uendane na vile ambavyo Yesu anahitaji. Hauwezi kusema unamwamini Yesu kama bado unaishi maisha ya kujichanganya. Maisha ya watu wanaomwamini Yesu ni maisha yaliyo masafi, yasiyo na kiu kama hizi kiu alizokuwa nazo yule mwanamke Msamaria. Nataka nipende kukaribisha katika ibada zetu zinazoendelea kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 hadi saa 5:30. Na Mungu akubariki.